Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, bibie Zuchu tumeweza kuona akielekea jijini Mwanza na kwenye show yake fupi ambayo atakwenda kuifanya kwa kipindi hicho, lakini pia tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wengi waliweza kujaji kuhusiana na nguo ambayo aliweza kuivaa bibie Zuchu. Wanasema kwamba siku hizi bibie Zuchu amekuwa anavaa nguo sana za gharama, na kubwa zaidi aliweza kuonekana akiwa amevalia nguo ambayo mwanamkubwa Diamond Platnumz aliweza kuionyesha wakati yuko nchini London. Sasa moja kwa moja watu wameweza kusema kwamba usikute hii ndio ile nguo ambayo Diamond Platnumz aliweza kutaka kuweza kumnunulia na mwishowe aligaidi baada ya Baba Levo kuweza kumwambia kwamba hii nguo ni ya gharama sana. Sasa kutokana na hii video ya ikimwonyesha bibi Zuchu ameweza kuvalia nguo hiyo, watu wengi wamekuwa na maswali mengi wakijiuliza. Kubwa zaidi ni baada ya kuweza kumuona bibi Zuchu akiwa amebebelea begi ambalo ni begi pendwa la kaka yetu Diamond Platnumz, kwani aliweza kufunguka mwenyewe kwamba hii ndio begi yangu ambayo ninayoipenda kuliko begi zote. Na leo hii tumeweza kuona bibi Zuchu ameweza kuibebelea na kuweza kutamba nayo. Sasa kutokana na hili bwana, tunaona moja kwa moja bibi Zuchu ni kwa namna gani anapendwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kama tulivyoweza kuona, Diamond Platnumz aliweza kufunguka mambo mazito mbele ya mama yake mzazi ambaye ni bibie Zuchu, akisema mama Khadija Kopa akimwambia kwamba nampenda sana mtoto wako, I wish siku moja aweze kuniletea kijukuu. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuongea kama utani, lakini ndio ujumbe umeshaweza kufika, lakini watu walikuwa na maswali mengi ambayo walikuwa wakijiuliza kuhusiana na ukaribu wa mama Khadija Kopa pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz, kwani tumeweza kuona Diamond Platnumz yupo na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz kuliko Zuchu pamoja na mama yake mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa kutokana na hili bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini kubwa zaidi ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz akisema kwamba Zuchu ni mkwe pendwa sana wa mama Dangote, lakini ni vile tu kila mtu anakuwa busy na shughuli zake za hapa na pale, ndio maana watu wengi wameweza kuona kwamba mama yangu hana mapenzi ya dhati na bibie Zuchu, lakini kiuhalisia ni kwamba mama yangu ni mwanamke ambaye anayempenda sana bibi Zuchu, na hili alishawahi kulizungumza na akisema kwamba nataka niweze kuwaziba waja midomo kwa haya mambo ambayo wanayonizushia huko mitandaoni. Sasa kutokana na hili, baadhi ya mashabiki waliweza kuhoji kwa namna nyingineyo tena, wakadai kwamba mama huyo anataka tu kutupiga, ila uhalisia ni kwamba mama Dangote hampendi bibi ya Zuchu, na hili linafahamika, kwani alikuwa anahitaji kuweza kuona mtoto wake anapata mwanamke ambaye ni superstar na ni wa nje na mwenye shepu, lakini ameweza kukutana na mwanamke ambaye ni wa simple na ni Mswahili. Sasa kwa hili mama Dangote hakuweza kabisa kuweza kulitarajia kuweza kuliona kwa mtoto wake. E bwana, mambo ni mengi sana, lakini nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, uacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.